Mwingine anasema tutabembeleza watu wazima na watoto, je, tutawafanyaje? Na Mike ule sniper anasema mambo ya kubembeleza yalipitwa na wakati. Sitaki Mkala azungumze kwanza, Bi Msafwari kwanza. Ehe, ni kweli kwamba wanaume wa siku hizi hawajui kubembeleza?
Nasema kwamba siku hizi mapenzi yalibadilika kusema ule kweli. Hata sijui kama tutasema ni wanaume ama ni wanaume kwa wanawake, lakini wale wanaume wenye zamani, ukiangalia miondoko ya wanaume wa zamani na wa sasa, mimi naona kama kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu wanaume wa zamani walikuwa sana wakiheshimu wake zao. Kwa siku hizi mchezo sana umeingia katika manyumba. Unaona kwamba hata mwanamume anapopigiwa simu na mke wake kwa mfano, anaweza kukataa kushika, na akiulizwa kwa nini ukushika simu yangu, anaambia kwani ni lazima unipigie. Sasa utakuta kama ni mwanamume wa zamani angependa kumuudhi mke wake, angependa kwamba kama ni jambo atamjibu mke wake, atamjibu kwa heshima. Hata zamani zetu tulikuwa tukifanya makosa, kama umekosea, umekosewa, hata kama sivyo, lakini utabembelezwa. Yaani mtu atahisi kwamba alikukosea na hakuombi msamaha. Wanaume si wengi wanaoomba msamaha, lakini utajua kwamba amesha realize kwamba alifanya makosa. Lakini kwa siku hizi naona kama kuna tofauti kidogo, naona kwamba watu wamekuwa kwamba yani hawawajali sana wake zao.
Yaani tunasema generation ya kina Mkala
Imebadilika. Hii yenu sasa ina shida sana, si mtu kumtambua mwenzake.
ya kina
We, kuna yale mapenzi ambayo tunaona mkituonyesha pale wakati wa makeki, lakini sio haya yanayoendelea. Sasa unasikia hapo amesema kwamba tumeachia Wafransa. Sasa hao ni watu gani wanazungumza? Ndio wanaume wa kisasa, wa kisasa sasa.
Ni wanaume wa kisasa.
Lakini mtu anayejua mke wake ni nani atamheshimu, hata kama ana makosa anayofanya, lakini atajua mke wangu ni huyu na lazima nimheshimu mke wangu. Kusema ule kweli, mke ni kitu cha kuheshimiwa sana. Sana.
Mkala, mbona mmeshindwa kubembeleza wake zenu?
Wanawake wa kubembeleza wako wapi?
Ndo sisi.
Hilo ndo swali kubwa hilo.
Ndo sisi.
Wanawake wa kubembeleza wako wapi?
Santa.
Ndo kina sisi.
Hii heshima Bi Msafwari anaizungumza, heshima zaidi mwanzo kwa mke, heshimu mumeo kabisa. Mumeo ni kama mlezi kwako. Kwa hivyo inabidi wewe umuheshimu zaidi, yeye akutunzie lile penzi. Unaona, asipolitunza ndio huko kukosa kwake heshima. Unaona, hicho ndio kitu ambacho kipo. Lakini wewe hujinyenyekezi. Mwanamke ni ujinyenyekeze. Wanawake siku hizi wanajinyenyekeza kweli? Hawajinyenyekezi kweli. Jeuri, anazungumza anavyotaka, hana mpaka, kwa sababu wewe ni mumeo, anaona anaweza kujibu vile anavyotaka. Sasa itakuwa tunaenda wapi?
Kwa hivyo Mkala,
Nitakubembelezea nini wakati wewe hujinyenyekezi kwangu?
mbona wewe usishuke chini basi kama mimi ni mjeuri ukanibembeleza?
Mara nyingi utaona mtu atashuka, lakini atajiuliza nitashuka mpaka lini? Nitashuka mpaka lini? Mwisho nitakwenda ground floor. Lazima nishuke, lakini nifikie angalau nikishuka chini.
Yani labda nikishika hilo jambo la kwamba wanaume kama kule kubadilika. Unajua Lulu, kitambo ilikuwa mume wako akiingia nyumbani, kama ameingia, yani unahisi kwamba kuna mtu ameingia nyumbani. So unakuwa na ile heshima ya kwamba mume wangu ameingia.
Unanyenyekea.
Hata kama kungekuwa kuna mgeni gani, kwa mfano wewe umekuja kunitembelea na yeye ameingia, kwa kweli nakwambia hebu nenda sasa, nataka kuangalia baba watoto wangu, maana hiyo ndio ofisi yangu. Unaona, na ninavyofanya vile nasikia kabisa kwenye mwili wangu na kwenye moyo wangu kwamba niko na mtu wangu nataka kuongea naye. Lakini sasa utakuta kwamba hata bwana anaweza kuingia, wewe unakwenda saluni, bwana anahudumiwa, anapewa chakula na mtu mwingine. Inafaa muelewe kwamba lazima kuwe na unyenyekevu fulani katika mume. Si kwamba wabembeleza, lakini inakuja tu wenyewe kwenye damu kuona kwamba huyu ni mtu wangu na ninaweza kufanya nini, naweza nikanyenyekea. Sasa tukizungumza kwamba kama utakuwa unaweza kunyenyekea, kama kwa mfano ni mwanamke, yule bwana basi atajua kufanya nini, kukuonyesha mapenzi, atakuwa anajua. Lakini kama utakuwa uko rafu, yule bwana hatajua ile, kama vile alivyosema wako wapi, ni kama kwamba wako lakini ni wachache, si kwamba hawako kabisa, lakini wako wachache.
Wachache sana. Wachache.
Sasa basi nikazungumzia hivi, bwana mmoja akawa ameoa mke wake ambaye alikuwa na kisomo kama chake, lakini huyu bwana hapati kabisa ile kike ile ambaye kwamba utakuja umletee bwanako wageni wakiingia wapatiwe maji kama ni ya kunawa mkono, wale chakula, ile mmeketi kwa furaha wakaribisha wageni. Sasa bwana huyu akasema, sasa bibi huyu nimemuoa kweli ni msomi, si vibaya, lakini sasa hata hahisi yule, wajua mwanamume ameingia ametoka kazini, mwanamke amevaa short, amevaa t-shirt, alafu amkuwekea na cape hivi. Sasa hapo ndani ya nyumba huhisi kama uko na unanielewa?
Mke
Kuna ile kwamba upige hodi ukute kwamba mke amekaa ile kike, hataki kukaribisha mwenyewe, kama amejitanda, kama anaingia vizuri, uone mke wangu huyu. Lakini sio mvaa short, umvaa t-shirt, Tena hiyo t-shirt iko na Tyson juu.
labda kukaa kike kwake Bi Msafwari ni kuvaa short.
Alafu bwana ameingia kwa nyumba. Sasa unafikiria mtu atafanya vipi? Mpaka baadaye akasema mimi haja yangu niwe na mwanamke tu nikiingia ndani ya nyumba, mwanamke ananihudumia kama mke. Kwa hivyo nataka kuambia watoto wangu wapenzi, ni kweli mwataka muwe vile mlivyo, lakini kuna yule mwanamume pia ataka kama mke awe ile kikike.
Wajua kuna ile kikike, yani mtu amekaa ukikivaa kikike unaleta hata ile appetite, mtu atakuwa na appetite na wewe.
Ndio bembelezo, ukivaa kikike.
Sasa wewe umekaa umevaa short, t-shirt, kofia umeweka umegeuza mbele nyuma. Sasa uko na
Bi Msafwari, hata ukivaa short ndio unamvutia mume wako zaidi.
hakuna kuvutia kokote. Kuna lile umbo la mwanamke na vazi la mwanamke na mwenye ukajiweka na kapodapoda kako kadogo, bwana kikuona aone naona mke. Lakini wavaa vitu kama ambao mpako makata hueleweki. Watakikana ukae ile kike. Si ukikaa kwa nyumba umekaa kama kiume. Sasa huyu
Unajua, angalia Msafwari, wacha nikwambie, unajua mwanamke kile kitu ambacho wanawake hawajakigundua wengine, si wote.
Sasa tumekuja kwa wanawake na tunazungumzia wanaume ambao hawajui kubembeleza.
Sasa hivi mimi nilikuwa lazima nikupige bomu kwanza, alafu nitarudi huko.
Ndio tataka hao wana waume wajue kubembeleza. Sasa tunataka wanawake waelewe watakaobembelezwa kina nani.
Sasa kila wakati sisi ndo tuna sacrifice.
Angalia Lulu.
Hivyo ndivyo yatakikana.
Kitu cha kuvutia mwanamume si kitu cha kuonekana. Ni kitu cha kukisiwa. Unanielewa? Yani ni kama vile ukivaa dera vile. Mwanamke akivaa dera, unajua?
Kabi Msafwari.
Akivaa dera akitembea, yani wewe ukiwa mwanzo ndio ule bado unatafuta. Kuna vitu unaviona lakini unajiuliza zaidi, ikoje ile? Yuko vipi?
Hiyo dera.
Unaelewa? Sasa vile ndio vitu vitampelekea huu mume atake zaidi kukuchukua na kufanya kitu chake milele.
Hapo sasa.
Ushaelewa? Lakini sasa kama umekianika kwa kila mmoja kukiona, sasa
Hajakianika kwa kila mmoja, amesema yuko jikoni.
si changu, unaelewa? Alafu pia hata kama uko ndani ya nyumba yako, hiyo yetu uchokozi, unambip. Unaelewa? Lakini usimpigie. Usimpigie, usiwe uko tu yani, unaona, yani mpaka inakinaisha. Unaelewa? Lakini atakana ni uwe tu ile kambi inaonekana kama inaonekana. Lakini kwa hili swala la kubembeleza, unajua mwanamke, utamu wa mwanamke na ajisi mwanamke ni abembelezwe. Manake mwanamke ni umwambie kama ni mrembo, umwambie ni mrembo. Kama amepika chakula kizuri, wanaume siku hizi tunakula tunamaliza na hatusemi chochote.
Jambo ambalo mlifanya.
Lakini yatakana umwambie chakula chake kimekuwa kitamu, asante, kesho kama hivi, hatusemi vitu kama hivyo. Mwanamke anajitayarisha kukupokea kwako nyumbani, amejirembesha jioni, amechoka kazini, lakini akaoga akajipaka paka ya madude dude yao. Unaelewa? Hivi vyote hakufanya kwa sababu aonekane na jirani, amefanya umuone wewe. Lakini unaingia tu, vipi John alipiga simu? Akasema okay, sawa. Na ile gasi ililetwa? Okay, sawa. Nichekie hiyo kahawa hiyo. Lakini ukuona yani huu muonekano huu ambao vyote alivyofanya, angalau mwambie mke wangu, umependeza. Kwani tuenda out ama vipi? Unajua, yani
Siku hizi hawaoni.
itamfanya naona kumbe sikufanya bure yale yote niliyoyafanya. Unaelewa? Lakini siku hizi hatuna hii. Lakini yote Lulu inaletwa kwa sababu hawanyenyekei wanawake. Unaelewa? Sasa inakuwa tunalipizana visasi. Wewe hunyenyekei na mimi sibembelezi.
Bi Msafwari, kuna jumbe nyingi hapa zimeingia wakisema kwamba nilikuwa nikibembelezwa lakini nilipojifungua mtoto wa kwanza wa pili
Sasa wacha nikwambie hapo kwa kujifungua sasa.
kubembeleza kuliishi.
My baby, my baby, my baby boy, my baby boy, my baby girl. Azifu mtoto huyo alianguka niembe ndoa chini. Yule mtoto kama ukishampata kwanza, huyo mtoto ukimpata kama utakao concentrate na yeye sana mpaka unasahau alitoka wapi, hapo ndio mapenzi yanapoishia. Na kwingine tena, wewe umempata yule mtoto wamnyonyesha, kuoga basi ndio maji, na wewe kabisa hushikani nayo. Ushakuwa bwana akitoka nini hino, akishatoka kazini umejipaka maserelak, mauji hueleweki.
Ana mapu za
Wana za matiti, za yale maziwa matiti.
ana mapu za
Sasa ukikuta kwamba hizo mapu zaonekana, utamkuta kama ni huyo ni nini, ni huyo bwana atakuwa atapiga hodi nyumbani wanuka maziwa. Na kuna watu wengine ambao mwanamke anajua akishaolewa anajiachilia kwa sababu anajua alifanya nini, alipata mtoto wa kwanza, mpatie mapenzi, lakini ndio mtoto alitoka, ni kitu gani kisababisha mtoto akaja? Baba mapenzi apate sawa sawa. Huyu mtoto akilia kama ameshiba, achana naye, muangalie baba mwanzo, alafu ndo angalie nani mtoto. Maana kuna watoto wengine wako na wivu, ukienda kuongea na baba, haya kunishindaje leo? Ngarr, mtoto wangu. Hapana, kama ameshiba achana na mtoto, angalia mzee mwanzo.
Lakini Mkala wanasema umeshajifungua, wataka nikubembeleze, nitakubembeleza wewe, nitabembeleza mtoto.
lazima ujiganye.
Naambiwa ndo kauli ya wanaume.
Alafu
Na ndio hapo wanapoachiwa wanaume badilika, mtoto kwanza, wa pili kabisa. Manake wewe mapenzi umeregesha kwa mtoto, unasahau mtoto alitoka wapi. Kwa hivyo takana unapozaa uelewe kwamba jambo la kwanza, mwanangu unayemsikia nyumbani, usafi, kitanda shiti usilalie siku mbili kama wanyonyesha.
Haiwezekani. Yale maziwa yakienda kwenye shiti, basi yale malazi hunuka vibaya. Badilisha shiti ziwe safi. Baba akiingia nyumbani, akija kaeka kichwa kwenye kitanda aone ni sawa, lakini akikuja kilala hivi asikie ile harufu ya maziwa, atakwambia anatoa miguu, kama miguu itatoka mwili ubaki ndani ya nyumba. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni mtu kazae na usafi mwanamke, bwana hatapotea.
Alafu Lulu, kitu ni kwamba mwanamke ana vitu Mungu alimpa zaidi ya mume, ambayo inafaa wewe utake advantage na uvitumie. Tuseme mwanamke anaweza kubandika chai na wakati huo huo amebandika maharage kwenye jiko lingine, na wakati huo huo ukamuona tena anafuta nyumba, na wakati huo huo anapanga nguo, huko anapanga nguo mbili, hapa amekuja amefuta corridor, akishamaliza anakwenda anakoroga zile mboga, anaangalia hii chai imefikia wapi. Mwanamume ukimpa hii shughuli, zile mboga zitateketea, hii chai itamwagika,
Utamwaika.
Kufutwa
ili deki hata utaelewa anapiga deki wala anafanya nini, zile nguo pia hatakunja. Sasa hichi ni kitu ambacho mke Mungu mwenyewe alimpatia nguvu nacho.
Ana alimpa
Unaona? Sasa ukianza kulalamika ati niangalie mtoto ama nikuangalie wewe, inakuwa ni mwanamke wewe ni mwanamke vioja, kwa sababu wewe mwenyewe unajua mume wangu hamna hamna hapa nyumbani ataingia saa fulani.
ama niangalie bwana, ushapoteza.
Kwa hivyo huyu mtoto lazima nikimpangia programu yake ya kulala alale wakati fulani, nimnyonyeshe time fulani ndio atapata usingizi, atalala.
Wa sasa
Akilala mume wangu akiingia ni mimi na yeye. Hivi ni vitu ambavyo utavipanga kwa makusudi wewe. Lakini sasa utaona huyu ndo ameamka, huyu ndo ameamka, ashamshika.
mkali
Sasa wewe
Unasema upande wa wanawake, lakini hapa sasa Bi Msafwari ni wanaume wanasema, wewe wataka nikubembeleze, nitakubembeleza wewe ama mtoto huyu mdogo?
mkali Sasa kama hao wanaume wameanza kuembeleza, tumekuelewa.
Unanielewa Mkala?
lakini huyo mwanamume anajisingizia.
Tumekuelewa. Huyo mwanamume naye simuelewi.
Anajisingizia, hata mimi simuelewi.
Lakini kile ninachokielewa ni kwamba wanawake wanapopata watoto ndio wanabembeleza watoto kushinda waume, ambapo ni makosa.
Si mwanamume.
Kwa hivyo kila mtu ambaye ako na mtoto aelewe kwamba bwana, mwanzo hata mtoto akilia, na kuna tabia tena, mtoto halii wafanywa hivi hivi. Mtoto hajakuwa unakunyonyesha mpigo ameanguka titi. Mtoto umpatiwa maziwa, chakula kwa time. Ukimzoesha mtoto kula chakula kwa time, hata baba pia atapata nini? Atapata time. Lakini kama itakuwa mtoto akilia titi, mtoto akifanya nini, baba atapata time yake saa ngapi? Kwa hivyo wanyonyeshe watoto kwa masaa na wakuwe wasafi zaidi, ili mababa wafurahie nyumba zao na wavae ile kwamba mtu akikuona aone anaona mke wangu.
Bi Msafwari, tusikie mtazamaji mmoja anasema nini.
Sema
Halo,
Halo.
hey.
karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Naitwa Josephat Ayora kutoka Tarbo.
Karibu Josephat.
Halo.
Naam, tunakupata Josephat, changia mada.
Haya.
Huyu ni mpiga picha Josephat Ayora wa Tarbo.
Ehe.
Kwanza habari studioni.
Mzuri sana.
Nzuri.
Sasa mimi nataka niseme hivi. Safari ameongea vizuri sana. Kuna hapo unapata huyu mke tangu ni muoe akanionyesha mapenzi, kuwapata mtoto wa kwanza. Shughuli zote ni kwa mtoto. Tena kuna maid yako hapo kando. Huenda kutandika kitanda ni yeye. Nikisahau maji saa zile naenda kwa babu anatuma maid. Saa zile nakuja na mzigo ni maid anatuma aniambie pole kwa safari. Kila kitu sasa saa zile koti nimekuja nao jaketi ni maid anaenda kupokea.
Wow.
Hebu wewe sasa mapenzi yangu yatatokea wapi wewe mama Nyasukuta kweli? Eh?
Hapo shasha.
Josephat, labda nikuulize, wewe umewahi kumbembeleza mke wako?
Yes. Nimejaribu sana, ijapokuwa wengine ni kufika tu hivi anakuambia usiniletee. We umetoka wapi? Kama wakati huu pengine tunaenda kazi tunakosa kupiga picha, anakuambia si ni wanawake wale wengine ulikuwa na usiniletee, hata wanaume ni umbwa. Yaani sasa tena unakosa ile spiriti ya kuendelea kumpembeleza tena. Yes.
Hapo shasha.
Pole sana. Shukran sana Josephat.
Haya.
Asante sana mkanyagia hapo.
Hai hai.
Naam, si unayapata hayo.
Umesikia vituko hivi?
Amesema uko.
Yaani mimi nitakubembeleza vipi wakati ujinyenyekeze? Ili neno la kunyenyekea linafaa liingie. Wazungu wanasema submission. Jinyenyekeze kwa mume wako. Hiyo ndio dawa. Alafu haiwezi kuwa vice versa, kwa sababu mume anakufura kichwa mara nyingi kuliko mke. Unajua mke anamsamaha zaidi kuliko mume.
Na hapo unasikia mke ndio anamwambia mume pole kwa kazi. Mama hajui ile pole, lakini pole iko kwa nani? Kwa msichana wa kazi. Na ndio mama mko hapo nyumbani mlipinduliwa, hamna habari. Maana mliwapatia kwanza. Ukianza kusema tumekaa na msichana wa kazi miaka 3, huyu mzuri sana, hana neno mzuri. Wewe usianze zuri yako hiyo, angalia bwana wako mwenyewe.
Unajua Bin Safari watakaponikumbusha juzi nilichekeshwa ile siku ya Valentine. Niliambiwa kama una mfanyikazi wa ndani mkichekesho tu hicho, isije wakachukulia serious.
Naam.
Na ikafika Valentine na akavaa nguo zake nyekundu vizuri na akajipamba na hakutoka nje kabisa, akabaki ndani.
Msichana wa kazi.
Ndani ya nyumba
Hata huyo mpenzi yuko humo humo ndani.
Hasa Hata huyo mpenzi yuko hapo hapo ndani anasema hivyo.
Hata mpenzi wa huyo msichana yuko
Baba mwenye nyumba.
Hapo wanapoelezewa wasiwachie.
humo humo ndani. Sasa umejiremba na huko popote.
Kuna mengine ambaye ni yako wewe mami. Si ati kwamba uachie yule msichana ndani ya nyumba. Na wakati unapomwangalia na ile jicho lako la kuona kwamba wanafanyaga hivi. So unakuta ukifanya hivi vidole kila saa. Hata ako vipi akija paka atafanya fanya hivi. Warongo. Warongo wale vijembe. Na kwambia ule ukweli. Ni wewe ukae karibu na bwanako. Usipoketi naye yule bwana haimaanishi kwamba huyu ni msichana wa kazi, alisoma hakusoma. Yeye ana sijajua ni kwa nini Mkala, ni kwa nini hizi huwa mwapenda hizi hizi sana.
Ni haya nyingi, ni haya nyingi.
Wajua kuna angalia Bimsafari kuna ndio hiyo niliyosema kubipu.
Nauliza Mkala hizi ni nini huwa za pembezeana hivyo eh? Ama ukiona sana fanya hivi. Hebu niambie.
Kuna vitu vingi sana unavitumia una bipu. Unaelewa? Yaani lazima umchokore ule mume. Kuliko ushaona mwanamke akiketi ndani ya nyumba yuko kama ambaye yeye ndio mume katika ile nyumba.
Makanika.
Yaani ukimwangalia tu vile alivyoketi, ile sura yake alivyoiweka, sura ngumu, amekasirika.
Amekunja. Haya.
Unaona, lakini huyu mwingine yeye ni mtaratibu tu.
Angalia vidole.
Mama nani tu alikuja sijui nini nini. Sasa vile vitu ule mwanamume unaona vile mtoto wa kike ananyenyekea huyo.
Ndio mwanamume anapenda.
Ananyenyekea kwa uzuri.
Kwa hivyo Mkala na Bi Msafari mnasemaje kwamba wanawake pia ni wakulaumiwa kwa kuwa hatubembelezwi?
Na unachangia.
Wewe kubembelezwa ni mpaka wewe kwanza unyenyekee. Ukinyenyekea utabembelezwa.
Kwa nini asinibembeleze ndo nyenyekee?
Haya.
Sasa hatari iko ya kwamba unabembelezwa na hunyenyekei.
Kwani wewe huwezi kunyenyekea mpaka uache msichana wa kazi akukunjie vidole hivyo mume wako?
Unaelewa Lulu? Unaona Lulu, unabembelezwa lakini hunyenyekei. Sasa siku utaacha kubembelezwa ndio imeenda hiyo. Unaelewa? Sasa hiyo ndio hatari hiyo. Ndio maana wewe kule kunyenyekea kwako kuweke mbele zaidi kuliko kungoja kubembelezwa. Alafu hawa ma single boy wanajua sana kubembeleza, sikufichi. Ukitaka kujua mwanamume katika ubora wake wa kubembeleza ni yule ambaye hana mke.
Kuliko nyinyi married men.
Wewe muangalie tu hata maofisini.
Lakini Lulu, kunyenyekea nkufanyaje?
Akiingia, angalia Bi Msafari.
Mwenzako amekuja, karibu mume wangu, hebu chukua vile viatu vyake, atoe, mbeba vile viatu vipeleke vyeke pembeni, mchukulie tu maji msongezee, mwambie haya mume wangu twende, mwekee taulo mkononi, haya twende mume wangu, taweli hii oga.
Mapokezi.
Hiyo ni part of kunyenyekea, si kwamba tu mwawajinga.
Haya.
Mfanye mwanamume awe na deni kwako la kukubembeleza.
Hivyo hivyo
Hilo tu.
Haya,
Mfanye awe na deni. Yaani paka kiketi hivi anasema, jamani, vyote nilivyofanyiwa hivi sibembelezi.
aseme
Vyote nilivyofanyiwa hivi sisemi asante. Muweke katika hayo mazingira.
mnasema ile ana feel guilt.
Lakini usimweke katika yale mazingira ya kusema nibembeleze kisa nini.
Sasa hapo hapo tu tuendelee kuwabembeleza hivyo hivyo waume, maanake siku hizi zimebadilika.
Haya, Bi Msafari na Mkala.
Usipowabembeleza
Hata akakufanyia nini mbembeleze?
mbembeleze hivyo hivyo, si kwamba kufanyia, utakapobembeleza utaona matunda yake.
Haya mtazamaji, tubembeleze tuone matunda. Mtaanza leo nione vile mambo yatakuwa.
Tunyenyekee, tubembeleze.
Na atakuja kutuambia wiki moja atatupatia majibu mpenzi.
Tunyenyekee tuone. Haya Bi Msafari, lakini sijui jedwali lilikuwa linasema nini kuhusiana na kubembeleza.
53%.
53%, 53% wanasema ndio na 47% wanasema la. Kwa wale 53 basi tuwe ni watu wa kunyenyekea, tubembeleze.
Kabisa.
Mtazamaji, tukutane wikendi ijayo panapo majaliwa yake Maulana. Nitakuwa naye dadangu Bikanze Dena, kwa hivyo nakusihi endelea kutizama runinga ya Citizen.